Katika siku nyingine ya Jumamosi ambayo ni mahususi kwa ajili ya kipindi cha kurasa za mwisho, bila shaka tunaweza tukasema hivyo, na pia tunaweza tukasema pia karibu katika magazeti ya mjadala ambayo pia yanakwenda zaidi ya mjadala kama kawaida. Leo hii basi katika kurasa siku hii ya Jumamosi ni kuna mambo kadhaa ambayo tutaweza kuyazungumza, ikiwemo suala la timu ya taifa Taifa Stars ipo Lesotho hivi sasa, na tuseme tu kwa wakati wowote tutajaribu kuangalia nini ambacho kinaendelea huko Lesotho, na kusema kweli tuna mchezo wa maslahi leo kati ya timu ya taifa ya Uganda na Cape Verde. Tunataka Uganda washinde ili tuweze kutafuta nafasi vizuri, kurahisisha njia ya kwenda Cameroon kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kuna magazeti ya leo hapa ambayo yamechomoza kwa siku leo, lakini miongoni mwa magazeti hiyo usajili Simba, try again yafunguka issue yote, na bila shaka jana tuliweza kushuhudia mambo kadhaa ambayo yameweza kujitokeza katika social media, wanasema mitandao ya kijamii. Tutaweza kulizungumzia hilo kati ya Shafi Dauda na Haji msemaji wa Simba wamekuwa katika malumbano ya wenyewe kwa wenyewe, lakini hii yote ikiwa katika mwamvuli wa usajili.
Msemaji wa Simba.
Sasa hivi dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Kabla ya kufika huko, ninaye Jabiri pamoja na Mkeyenge Mwani, Hassan pamoja na Lastek, lakini tumsikilize mkuu wa bodi ya ligi akizungumzia kuhusiana na taratibu za usajili ambao dirisha dogo limefunguliwa hivi karibuni likiwa lina siku kama mbili tangu dirisha hilo kufunguliwa.
Shafii aliposti picha ya Luna.
Basi wakati huo tunasubiri, wakati tukisubiri hiyo video ya usajili tutapewa maelekezo zaidi. Jabir, patashika imeshaanza, tumeona jana pressure ikiwa kubwa. Kabla hujaanza, tumsikize mkuu wa bodi ya ligi anazungumziaje kuhusiana na taratibu za usajili katika dirisha hili dogo.
Wenye nafasi ya kusajili katika dirisha dogo ni wale ambao hawakujaza nafasi zile 30 za wachezaji. Kwa mujibu wa kanuni ni kwamba wachezaji timu inaweza kusajili kuanzia wachezaji 18 na limit kwa maana ya mwisho ni wachezaji 30. Sasa kama kuna timu imesajili wachezaji 30, maana yake haina nafasi ya kujaza kwenye dirisha dogo. Kikanuni ni kwamba klabu zinaomba usajili TFF. TFF kupitia kamati ya sheria na haki za wachezaji ndiyo inayosajili. Yaani kanuni ilivyo ni kwamba klabu inamuombea mchezaji usajili TFF, na TFF kupitia kamati ya sheria na haki za wachezaji ndiyo inayosajili. Sasa inasajili baada ya kuangalia kwamba vigezo vile vya kanuni vimekamilika, ndio inasajili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mchezaji ili awe amesajiliwa au kuwa eligible kucheza ni pale ambapo kamati ya sheria na haki za wachezaji imeshamclear na imemsajili, na maana yake ishamsajili itampa license, kwa sababu mchezaji atatambuliwa uwanjani kwa kutumia license. Kwa hiyo hao ambao nafikiri wanatangazwa sasa hivi labda ni mikataba ya awali ambao walitangazwa kabla ya dirisha halijafunguliwa, ilikuwa ni masuala ya mikataba ya awali, lakini vitu vingine vinaenda na process, na mpira wa miguu ni mchakato. Ni mara chache sana watu wa kusajili leo na kesho ucheze mechi. Ndio maana kuna uwezekano kwamba wanakuchukua kwa mkataba wa awali, uanze kutrain na timu yao, ujue pattern yao, ujue mifumo yao ya kucheza, ujue culture yao ya football, kusudi unapoingia kwenye mechi unakuwa tayari umeiva kucheza mechi na kuisaidia timu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kamati ya sheria na haki za wachezaji ndio inayosajili klabu. Klabu ambacho wanakifanya ni kuwaombea usajili wale wa wachezaji, ambapo kama nilivyosema kamati ya sheria ikishawa clear, maana yake sasa secretariat ya TFF itawapa license ili waweze kucheza.
Haya basi, huyo ni Wambura wa bodi ya ligi, na kama ambavyo tumezungumzia ni kwamba katika gazeti la Mwana Sports leo hii limejaribu kwa kudodoa mara baada ya uchaguzi kukamilika, usajili Simba try again afunguka ishu yote, Aussems naye kula vichwa vitano katika kikosi cha Simba. Kikosi cha Simba kizuri, lakini bado pia au kula vitano, hii ni nini? Tutapata maelezo hapa.
Kwani mimi niwaulize waandishi wa habari Lastek, Mkenge, Hasani na bado Simba mnamfuata Try Again kumuuliza mambo ya Simba? Sio tena sio? Au bado hamjatambulishwa sio?
Ni CEO, obvious.
Kwa nini wamezungumzia hapa kwa try again?
Try Again ni sehemu ya viongozi wa Simba.
Kashamaliza,
Yuko katika ile bodi, wajumbe wawili waliochaguliwa kwa upande wa Simba, lakini kusema kama hivyo kwenda try again moja kwa moja ni makosa, kwa sababu tunakuwa kama tunamdharau CEO aliyewekwa pale kwa ajili ya vitu hivyo, kwa sababu sasa hivi vitu vingi anatakiwa azungumze CEO.
yupo, sikatai. Kwa bado ana nguvu, Bado ana nguvu.
Sasa sijui labda walikubaliana.
Ila mimi ninachokiona wamezungumza na Try Again kwa maana kuzungumza mambo labda yaliyopita.
Lastek.
Yeah.
Aha.
Labda walifanyaje usajili, uchaguzi, mchakato ulikuwaje, hata zoezi la mabadiliko waliendeshaje. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo hata ukivisoma humo kwenye hiyo story ndio vitakuwa vimegusiwa hivyo. Lakini sasa hivi Try Again yeye ni mjumbe tu wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba.
Okay, mwandishi Mwanahiba na Thomas Ngitu wanasema ule wakati wa kutunisha misuli na matumizi ya kibabe ya pesa ndio umefika. Unaambiwa na huko Simba wala hawapoi, kwani wana mkwanja wa maana kuingia na kuchukua mtu wanamtaka popote. Hiyo ikiwa ni paragrafu ya kwanza tu ya gazeti la Mwana Sports, na kama unahitaji bila shaka utaenda kulichukua au kununua kuendelea na stori hiyo nzima. Imetajwa hapa mambo mengi kabisa yakiwa yametajwa hivyo.
Mwani wewe kupitia gazeti lako la Bingwa, tuliona wakati ligi inataka kuanza tulikuwa kidogo tuna upungufu wa kujua vizuri kuhusu matayarisho ya vilabu, usajili ulivyokwenda kwa vilabu.
Bingwa
Pamoja Philip alijitetea wao kama Azam walifanya, lakini si hatukuhitaji yaani wao kufanya, tulijua watafanya kwa sababu wao ndio wanamiliki ya ligi kuu ya Tanzania. Lastic labda na Mkenge ambaye anaandikaga kwenye Raia Mwema. Vipi sasa dirisha limefunguliwa kama alivyosema katibu nani mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Vipi mmeanza mchakato wa kuanza kuvifanyia uchunguzi vilabu na kuzungumza na makocha wanazungumzaje usajili huu wa dirisha dogo katika kipindi hiki? Na ukiangalia bado kuna, na ukiangalia na msimamo wa ligi kuna timu zingine hali zao ni mbaya. Hebu tuelezeni kidogo au waelezeni watazamaji wanaoangalia,
Katika dirisha dogo hili
mmepangaje nyinyi kama waandishi wa michezo kwenye kipindi hiki sasa kuzungumza na makocha na watendaji wa vilabu kuangalia nini kitakuwepo kwenye Singida, nini kitakuwepo akifanyiki kwenye Singida? Kwa sababu wakati wa ligi nafikiri ligi inataka kuanza tulivikosa kidogo.
tumezungumza na makocha na mfano mimi nimezungumza na Amri Saidi ambaye ameonyesha nia kabisa kwamba bado pamoja na yuko nafasi ya 4 kwamba anahitaji kikosi chake
Wewe umezungumza na kocha klabu gani?
usajili.
kukiongezea nguvu, na katika wakati vilabu havina hela, tukumbuke hilo. Kwa hiyo kikubwa wanachokiangalia ni kuomba wachezaji waende kwa mkopo katika vilabu vyao. Ndio akili ya makocha wengi wako hivyo. Kiangalia pia Singida the same same wamedrop, wanasema wanataka kudrop wachezaji 20. Ni big number ya wachezaji hiyo, tukumbuke. Kwa hiyo vilabu vinaangalia kwenye mapungufu ambayo waliposajili dirisha kubwa na michezo iliyochezwa hadi sasa, wameona wapi kuna makosa, wapi wanatakia kurekebisha. Lakini pia ukiangalia, nilizungumza na watu wa Mbeya City, Kimbe anaonekana kabisa kwamba analalamikia usajili, zoezi la usajili, kwa sababu anataka kupigwa kanzu kwa Ambokile pale. Sasa anasema klabu zinaenda, lakini ndivyo sivyo, hazizungumzi na klabu, zinazungumza moja kwa moja na mchezaji, ambayo ni makosa. Kwa hiyo vipo vitu vingi Jabiri ukiangalia, lakini ukiangalia kikubwa wanachoonekana ni mapungufu yapo katika vikosi vyao na wanahitaji kuviboresha kwa hali ya juu.
Na labda Jabiri, kwa swali lako, maana Jabiri akili yake yote kwamba magazeti yote ana concentrate na Yanga na Simba, hawaangalii klabu zingine. Yaani ndo akili ya Jabiri.
Yeah, ndio maana mimi nimemjibu huko nilipocheza napo.
Sasa wewe
Hujamgusia kabisa huku.
Sijagusa na ndivyo nilivyofanya, kwa sababu ukiangalia timu
Sawa sawa, safi safi. Mimi nakupa ya excellent for sure.
Na tatizo lake Jabiri huwa anaangalia naye kurasa za mbele tu. Unaona kama kwenye akichukua Mwanaspoti au Bingwa anaangalia mbele.
Yeah.
Ukiangalia kwa ndani hapa, mfano hapa Stand United imesema inasajili wachezaji kadhaa kutoka kikosi B.
Angalia kuanzia kurasa ya 3, ya 4, ya 5.
Kwa hiyo waandishi hapo ukiangalia Biashara United wamefumua kikosi kwa sababu wako nyuma wanataka, zipo kwenye magazeti zimeandikwa.
Wanapandisha wao.
Na ukiangalia hapo kocha amesema kwamba anafumua kikosi, ameimarisha safu ya ushambuliaji, kufunga magoli mengi kwa sababu nafasi ya viungo ameonekana kiungo ana kiungo kizuri kidogo, kwa hiyo anafumua nafasi ya ushambuliaji na kuongeza mabeki.
Hiyo biashara au stand hiyo?
Biashara United. Stand United wao wamesema wanachukua watu kutoka kikosi B kwa sababu mfuko hauwaruhusu. Kwa hiyo wakipandisha watu kutoka kikosi B kuimarisha nafasi ambazo zimeonekana zina mapungufu ili waweze kufanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo kama magazeti yanawapa nafasi timu zote za ligi kuu. Ila sasa usomaji ndio unasoma kwa kuchagua.
Lastek unasemaje? Maanake hili jambo lilitetea sana katika kipindi kile.
Mimi naweza kwanza nikatofautiana kwanza na hawa. Kwanza kwenye swala la usajili kabisa. Kuna timu ambazo zimeshaeleza kwamba zina vikosi vizuri. Sasa sifikiri kama zina haja ya kusajili kwa kipindi hiki. Unajua tuna kile kitatizo fulani ambacho tunaweza kusema kitatizo cha kwamba dirisha likifunguliwa basi kila timu inawaza kusajili. Wakati unaweza kukuta hata kocha mwenyewe ana wachezaji wa kujitosheleza. Unaona? Kwa hiyo mfano kama juzi kuna afisa habari mmoja ametaja kwamba ana vikosi viwili ambavyo vinaweza kufanya mambo makubwa makubwa makubwa. Lakini hapo hapo tunasikia tena kocha anataka wachezaji 5. Sasa jaribu kuangalia na hamna ambaye ameshatajwa kwamba wataachwa. Sasa ukijaribu kuangalia
Hiyo timu unazungumzia ni timu ya Simba.
Lakini
ni timu ya Simba.
Simba inaenda kucheza kimataifa.
Simba yani Simba na Yanga wanaweza wakamwacha mchezaji hata akiwa kwenye kiwango cha juu.
Hata kama ni kushiriki kimataifa bila sababu.
Angalia kipa yule Mgana. Amedaka mechi zote akiwa katika level ya juu kabisa. Alikuwa amefunga magoli 4, sio? Lakini ameachwa.
Na juzi ameenda Ethiopia,
Na aliachwa.
Ethiopia, yuko Ethiopia kipa bora.
amekuwa kipa bora.
Yaani aliachwa tu pap, kaingia Aishi Manula, wewe nje.
Vipi wakati mmewauliza hawa vilabu kuhusu usajili ambavyo nafikiri watazamaji wanataka kujua, mkiongea na watendaji kama umeongea na Kimbe, ukaongea na kocha Amri Saidi, vipi swala la fedha nalo limekuwaje kwenye vilabu?
Swala la fedha ni mtihani kwa sababu ligi inaendeshwa bila mdhamini mkuu. Na kama ulisikia kuna kipindi hapa cha katikati kuna timu zilikuwa zinashindwa hata kusafiri. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa ya pesa.
Na vipi wanaizungumziaje ile? Nafikiri tulisumaga siku moja sana mkakubali kwamba ni kweli mnabidi muifanyie kazi. Vipi lile jambo la kucheza nyumbani na kuchukua mapato yote limewasaidia mkizungumza nao?
Limewasaidia. Umeona Azam ameita mechi zake taifa. Yaani lile lote ukiangalia ile sini ya nani ya Azam ni yote mapato. Mechi za nyumbani ni issue ya mapato. Kweli ukiangalia amecheza Chamazi msimu uliopita, wameingia watu 10,000, hasara wamepata kubwa kuliko watu walioingia uwanjani na kupata faida.
Kwa hiyo swala lao lilikuwa ni uwanja tu umesababishia
Wakose mapato. Sasa hivi anakuambia timu ambayo inacheza nyumbani inachukua mapato mengi, si ndio? Sasa Azam unafikiri atapeka tena mechi Chamazi?
Lakini mimi niko tofauti kidogo
Atakosa watu, atabana.
Uko tofauti kwa nini Mkenge?
kwenye issue ya Azam. Mimi sitaki kuamini kama Azam wamezitoa mechi zao uwanja Chamazi kuzileta uwanja Taifa kwa maana ya mapato. Mimi siamini na alama, na pia nitakuwa mtu wa mwisho kuamini. Ninachokiamini philosophy ya Hansi haiwezi kukliki wanapoweza kucheza na Simba ama Yanga wanapochezea Chamazi, kwa sababu nakuta anataka uwanja mkubwa ili timu iweze kutembea, pasi zipigwe kwenye nafasi, lakini anapocheza katika uwanja mkubwa wa Taifa wanakuwa wako free zaidi kuliko wakipewa Chamazi kama wanakuwa wanafinywa. Ndicho ambacho mimi nakiamini. Lakini kwenye mapato
Na Azamu msimu huu kama ina burudani kidogo.
ina burudani, ina burudani.
Ina burudani eh?
Ina burudani kwa kupata magoli.
Niliangalia mechi kama 2
Hiyo ni sababu ya pili.
Kupata magoli.
3. Basi wewe unaanza sasa. Wewe una ugomvi.
Jabir, hiyo ni
Burudani gani?
Subiri dawa yako itafika, sindano utachomwa vizuri tu.
Burudani gani?
Subiri sindano itafika utachomwa.
Ngoja tuzungumzie kitu kimoja Jabiri.
Maana naona kama Mkenge anazungumzia kwamba Azamu inataka burudani.
Mkenge, ngoja.
Hizo zote ni sababu. Hiyo ni sababu ya pili baada ya yangu kuraise ya mapato.
Ni sawa. Okay.
Hakuna timu isiyotaka hela.
Kwani Azam anapocheza mpira mzuri kwenye uwanja wa Chamazi na anacheza na Mbeya City, kuna tatizo gani na akicheza mpira mzuri akicheza na Yanga kwenye uwanja ule wa Chamazi?
Asante.
Kuna tofauti.
Kwa nini ameselect timu mbili Simba na Yanga?
Yaani kwa Yanga kwa wachezaji 13, 14.
Tofauti jamani ipo, tofauti ipo jamani.
Jamani, mi naomba nizungumze kitu kimoja.
Lakini haya yaliandikwa.
Mimi ngoja nizungumze kitu kimoja.
Ili swala la Azam na uwanja wa Taifa yaliandikwa.
Imeandikwa.
Imeandikwa magazeti ya leo, ni jana wamefanya press.
Na jana ndo amefanya hiyo press Jafaridi, alifanya pale
Pesi.
Hii hapa.
Mzizima.
Wamefanya Mzizima.
Nilikuwa naisoma hapa, najaribu kusoma.
Na mechi zinazokuja Azamu anacheza na nani?
Ngoja ngoja ngoja,
Sijatazama hapa ratiba yao, lakini wanakaribia kucheza na hizo timu.
tunamtafuta pia nani? Tumtafute Alando, team manager, atatuambia tutoe ugomvi huu wa kwamba Azam akileta mechi Taifa ni kwa sababu, ngoja basi
Au Jafaridi
Mimi
Jabiri, ngoja, wakileta uwanja wa Taifa ni kwamba ili wapate mapato.
mapato.
Umesikia? Kwa hiyo Jabiri, tutaongea na Tunamtafuta Alando, team manager Philip Alando, atuambie ni kweli kutokana na mapato yale wameamua
Au
Ngoja.
wadhi shahiri
Philip, sababu alizotoa Azam, wamesema uwanja Azam ni mdogo.
Sababu kubwa imeelezwa hapa. Akieleza sababu za kufikia uamuzi
Kwa hiyo Mkenge
uwanja mdogo
huo.
Ila kwa sisi wataalamu, kwa sababu tayari TFF imetangaza, unaunganisha tu hapa.
Ngoja.
Hii ni sababu ya mapato, hivi vingine tumeweka tu, vipo kweli vina
unaunganisha doti,
Wanasema uwanja
click.
Filipo
mdogo, yani uwanja mdogo, na mwanzo Azam wakasema tunachezea kwenye uwanja, tunataka watu wale wale.
Kuna uwanja wetu msimu uliopita walidemand sana.
Tunataka watu wale wale, uwanja mdogo hivyo hivyo tucheze. Na hapa anasema uwanja, ngoja.
Mimi naweza
Mtendaji mkuu wa Azam Abdul Karim huyo anasema uwezo mdogo wa uwanja wa Azam Complex
Popat.
Mwanzo wa kuona
sio
kwamba utaingiza watazamaji
mdogo kwa pale.
pitch kama jinsi Abdul alivyokuwa anasema kwamba kocha hawezi kuchezesha vizuri, kwa sababu
wachache.
Jabiri, msimu uliopita tuliona Simba na Yanga zikienda pale kwa mara ya kwanza.
ukiangalia
Lakini mimi nakumbuka mechi ambazo zilitia fora pale uwanja wa Chamazi. Ilikuwa ni Azam dhidi ya Mbeya City 3-3. Mwegane yeye pale ile Mbeya City ya moto kina Juma Mwambusi 3-3. Alafu ikawa Azam na Elmeleki. Azam wanashinda 2-2.
2-2.
Ile kina Pasco Wawa yupo huku Azam, kule Elmeleki yuko Omogi kule tunamwona ile Mohamed Traore ile striker yule.
Joseph Omog kocha.
Ndio mechi ambazo mimi nakumbuka ndio zilijaza watu pale. Lakini msimu uliopita Simba alienda pale, Yanga pia alienda. Hakukuwa na idadi hiyo kubwa ya watu kusema mpaka mageti labda alifungwa wakazuia kuuza tiketi, unajua?
Mkenge, ukisoma story ya Jafari Idi
mimi nafikiri
amesema watu wameingia zaidi ya 10,000 wakapata hasara kubwa kutokana na miundombinu kuharibika.
na maandalizi ya mechi yanakuwa makubwa,
Yes, yanakuwa makubwa kuliko hata kile walichokipata.
Sasa unajua Abdul, unapata wapi guts za kutubishia au kuwabishia Azam mwenyewe?
Kwa hiyo katika nani yes, ya kutubishia.
Azam imejitosheleza.
Alafu subiri nikwambie, msimu uliopita Azam wakati anatangaza mechi zikachezwe Tanga,
Hivi Azam wana matatizo ya mapato alafu
Mimi siamini.
hatujasema na
Basi
Mimi siamini.
matatizo ya mapato,
tuseme hivi, tuconclude kwamba uwanja wa Azam ni mdogo. Wakiingia Yanga na Simba pale wakaenda kucheza, watu wanakuwa wengi zaidi, wanaharibu miundombinu.
miundombinu.
Kwa Azam wanataka kuprotect miundombinu yao ya Azam Complex. Ndio
na ndicho
ila
maana wamepeleka taarifa.
walichosema.
Basi tuishie hapo. Yaani
mnatakiwa kutambua kitu kimoja. Azam ni timu kama timu za Yanga, timu kama za Stand United, zote ziko pale kwa ajili ya kufanya biashara.
Yes,
Yaani kwamba ndio maana hata aliingia mkataba na baadhi ya kampuni, akavaa jezi zimeandikwa majina ya kampuni, ni biashara. Kwa hiyo unabidi uende upate hizo collections za uwanjani uweze kuendesha shughuli fulani, na si kwamba hela iende itoke kwa mtu alafu iende itumike tu alafu haujui return yake ikoje.
hamna mrejesho.
Kwa hiyo Azam ni kama jinsi wanavyofanya Mtibwa, wanaondokaga Manungu kule anaenda kucheza Jamhuri pale hivi, nani Morogoro pale, au Mwadui anatoka kule anaenda kucheza nani Kambarage.
Morogoro. Sawa, tunalizungumza, nakuja kwenye swala lingine la usajili ambalo kwenye gazeti la Mwanaspoti la leo kuna habari ndogo kidogo.
Yeah.
Alikiba ana deni kubwa Coastal Union. Hivi
si ni mfadhili huyo?
kwani ni mfadhili au alisajiliwa? Hebu waandishi.
yule mchezaji
Mchezaji alisajiliwa.
Si mfadhili mchezaji,
Alisajiliwa. Mpaka sasa hivi raundi ya pili na hii dirisha nafunga. Mechi ngapi amecheza?
alicheza
Mimi
Hajacheza
kacheza mechi kama
alicheza mechi moja,
moja au hivi dakika
moja hivi dakika kadhaa.
swala la Alikiba lipo wazi kwamba Alikiba ana mkataba wa makubaliano kati yake na Coastal Union.
kadhaa.
Unaona, wana makubaliano. Alikiba ana product yake, anaweka hela yake pale Coastal Union. Sasa
ni mfadhili, si ndio mfadhili?
Ndio, si ndio ile
Mfadhili au mdhamini?
mfadhili, lakini anacheza kule pengine labda ni hamasa, ndio hizo hizo shughuli za kibiashara kwamba anatajwa kwamba atacheza, mashabiki waje wengi, pesa ipatikane.
Sasa Jabiri anasema ni mfadhili au mdhamini
Mdhamini.
Yote
Mdhamini.
au hiyo ni
Itakuwa mdhamini.
atakuwa ni mdhamini,
Mdhamini kwa sababu jezi zao zimewekwa chapa yake hapo.
mdhamini, kwa sababu nani zimeandikwa Mofaya, yeah.
chapa yake ya Mofaya.
kwa hiyo pia anatoa hela na ni mchezaji.
Alafu pia Coast Union wameangalia ile iko pale kama ceremonial tu.
Of course.
Yeah. Kwa hiyo sawa, kwanza
Lakini mechi aliyoingia alicheza vizuri zile dakika chache.
Sawa.
hatujakataa ni mchezaji, lakini pia walimsajili kwa maslahi.
Wewe alikwambia nani alicheza vizuri, kocha au wewe?
Asi unamuona?
Na hata hapa hivi unaweza kuta na makubaliano ya kimkataba kwamba mimi nitacheza mechi kiasi fulani na appearance yangu itakuwa hivi. Kwa sababu kwa hali ya kawaida Alikiba tunamsikia yuko Amerika huko wapi wapi. Alafu weekend tunasikia amekuja yuko Tanga. Kocha kwa hali ya kawaida tu bila
Tena unamuona kwa 3,000 kiingilio.
kocha kwa hali ya kawaida hawezi kumpanga alafu akaacha mchezaji ana train kila siku na timu. Kwa hiyo yani yule ni appearance, special appearance wanasema
Okay. Oh.
Yeah.
huko kwenye
Sawa. Hivi jana kulikuwa kuna malumbano kati ya Dauda na Haji.
Dauda nani Haji nani?
Shafi Dauda, Haji Manara.
Ni kweli.
Shafi Dauda na Haji Manara.
Nyie hamjaona kwenye social media labda?
Mimi sijaona.
malumbano
Hebu tuhadisie.
Nyinyi ndio waandishi, kwa sababu nyinyi mnatuambiaga social media.
Sisi hatufuatilii kila kitu migogoro bwana.
Sawa. Nyinyi sio ule uko mgogoro.
Au nyinyi social media mnatenga?
Nyinyi social media nyinyi social media
Ngoja, yani labda mtupe labda, lakini ngoja kwanza tufanye hivi.
Tupe brief.
Ulikuwa ni mgogoro kuhusiana na nini?
usajili huu ambao tunauzungumza hapa.
Usajili.
Kwamba Simba yani kuna
Yaani pale ili
Shafii aliposti kwamba kuna tetesi kwamba Niyonzima huenda akatimka Simba katika dirisha hili dogo la usajili.
Simba.
Haji akabisha.
Sasa Haji akubisha, maana angebisha angeleta facts kwamba bwana hizo habari zinaweza kuwepo, lakini kwamba Haji alikwenda kuattack personal.
Sasa ngoja nikwambie, Shaffih Dauda kwa maana alivyo yeye anatumikia taaluma ya habari. Na kwenye hizi usajili tetesi sisi tunazitumia kama sehemu ya habari. Umeona tetesi za usajili. Kwa hiyo Shafi alikuwa sahihi kabisa kuandika vile. Haji kawaida yake, mimi tangu nikiwa mhariri wa Bingwa, tangu nimemfahamu Haji. Haji kawaida yake, ukizungumza kitu cha ukweli kinachohusu Simba anakuataki.
Anakotaka.
Sasa sikiliza bwana. Pia katika hiyo mijadala Haji alijitetea mpaka akafikia kwamba ikimpendeza mwalimu, yani katika mechi ya jana atacheza Niyonzima, na kweli Niyonzima jana ukumuona?
Nani Niyonzima akacheza.
Alicheza
Sasa ngoja nikwambie.
Tetesi hazikatazi kwamba yule mchezaji asicheze.
Niyonzima kucheza haina shida.
Sawa.
Yaani Niyonzima anaweza akacheza mpaka mechi ya mwisho.
na bado akaondoka.
Alafu siku ya pili yake akaondoka kwa mfumo tulionao.
Baada ya mechi akaondoka. Baada ya mechi tu hiyo hiyo siku.
Akaenda timu nyingine. Yaani iko hivyo. Na kwa ngoja kwa utaratibu huu mbovu, ngoja.
Mimi nyinyi wote wawili mmefanikiwa kuona yale majibizano.
Subiri Jabiri basi.
Mimi nimeona.
Umeona?
Subiri Jabiri.
Mwani kakataa, Mwani
Sawa.
Mimi sijaona, kwa hiyo siwezi kucomment.
kakataa.
Yaani ilikuanzia jana Azam wakati waenda kwenye hiyo press, waenda kufanya press yao jana wameitisha ya kwenda kusema watachezea mechi zao uwanja Taifa.
Mwani kakataa. Lakini niliona Mwani kuna sehemu ka comment.
Yaani watu wengi tulikuwa tunajua labda wanaenda kumtangaza Haruna, wengine Shishimbi, na ndio maana hata ukisikiza
Hata Shishimbi liliibuka.
Yeah, liliibuka juzi.
ukitazama hata
Na wewe uliniataki sana mimi.
ile press moja jana alifanya
Umelileta kwenye grupu.
Sijakuacha.
Jefaridi, hata mara mwisho alizungumzia watu. Alimzungumzia Haruna pia akamzungumzia Shishimbi akasema hawana mipango naye. Sasa Shafi yeye alipost, aliweka picha ya Haruna. Kavaa nusu jezi ya Simba, nusu jezi ya Azam.
Yaza.
Alafu akaeka akasema sijui tukutane kitu kama hicho, yani sijui baadaye sijui kuna nini. Blaza akaja pale akashuka
Blaza nani?
aji akasema unaharibu, unatumika vibaya kuichafua image ya klabu Simba, kwamba sisi tunajua kwamba Yanga wewe walitishia kukupiga. Kwa hiyo sasa hivi umeacha kuandika taarifa zao, umeandika taarifa zetu. Aje aliandika hivyo. Alafu nakumbuka Shafi yeye akaandika kwamba tetesi ni kitu cha kawaida kwenye soka.
Kwenye soka.
Sawa, kwenye
Na ni kweli, ni kweli.
Na yuko
Na ni kweli.
usajili sawa.
right, yeah.
Umeshaona kwamba pia Haji wewe unafanya hivi ili kama upate huruma ya mashabiki wa Simba, kwamba licha ya hivyo wewe unaitumia Simba kama kuongeza followers katika Instagram yako.
Inatosha, inatosha mzee. Sasa inabidi tukiwapata tutazungumza nao.
Sasa
Shaffih Dauda alikuwa na maana gani na kwa wakati ule na kwa kipindi hiki, na pia Haji tukiwapata tunajaribu kuwatafuta.
Unajua tetesi sasa hivi, hata sasa hivi tunaweza tukatoka hapa tukasikia Makambo njiani Singida United.
Tetesi zipo.
Inawezekana.
Inawezekana.
lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Lakini
Siku naona huyu katuambia Mbokile.
Kwa mfumo wa sijui ni mfumo mbovu wa uendeshaji wa ligi yetu na usajili unavyokwenda. Mchezaji mmoja sawa. Yani kabla ya msimu mzunguko wa kwanza kuisha anaweza akacheza timu mbili. Kabla ya mzunguko wa kwanza kuisha. Sisi tumefungua dirisha la usajili, bado kuna mechi ngapi hapa za kucheza za ligi? Kwa hiyo tukifunga dirisha bado tunaendelea sisi na mzunguko wa kwanza.
Wa kwanza.
Kwa hiyo mchezaji kama amesajiliwa mzunguko mmoja anaweza akacheza Yanga, mzunguko wa pili akacheza against Yanga.
Ngasa alicheza mara tatu.
Ngasa alicheza mara tatu.
Msimu uliopita alicheza Mbeya City, akacheza Ndanda, akaja nani Yanga.
Ndanda.
Umeona mambo hayo?
Ila Yanga ameanza kutumika msimu huu.
Msimu huu.
Okay, tuna
Alicheza na timu tatu.
Kwenye ligi ni mara mbili.
viporo kwamba tunamtafuta Alando ama Haji Manara ama Shafi, wote hao kwa nyakati tofauti katika hili swala la usajili.
Haji Manara na Shafi.
Lakini pia twende tuweke kando kidogo, twende tuwe na uzalendo. Timu ya taifa
Timu ya taifa.
Sio tuwe na uzalendo, tunapaswa kuwa wazalendo.
Na hapo kwenye timu ya taifa Philip, Jabiri alikuwa anatushambulia sana waandishi wa habari kwamba hatuipi nafasi timu ya taifa, sisi si wazalendo.
timu ya taifa.
Lakini Jabiri nafikiri wiki hii pia.
Gazeti la Habari Leo ili hapa la bwana Lastek, anapotokea Lastek. Kama waziri mkuu asingeongea jana, sijui tungepata wapi huko nyuma.
Unaona? Kwa hiyo
Waziri mkuu kaweka, imewekwa gazeti jingine hapo wapi?
Gazeti lingine kwa kweli sijaona.
Lakini pia
Nafikiri labda kusikiliza wakati anahitimisha waziri mkuu katika kikao cha bunge la 11.
wamefanya uchambuzi mbio kuelekea AFCON 2019 2019.
Haya, waandishi, mna gazeti lenu lingine la waziri mkuu?
bingwa tulikuwa na column kabisa.
Uganda. Una column kabisa.
Tuna column kabisa inasema nasimama na Taifa Stars, mwandishi wetu ni Dominic Isiji. Ilibidi tuweke series pale kuleta ile morali ya timu ya taifa, kwa sababu kama TFF walitutelekeza watu wa habari.
Morali.
Hakuna development ya nani ya story timu ilivyokuwa kambi South Africa, hakuna chochote. Ndimbo unampigia simu hajui lolote, yuko hapa anapambana na makomando.
Yupo hapa.
Yani ni vitu vya kushangaza. Kwa hiyo twende mbele turudi nyuma, walitunyima uhuru wa kuripotia timu yetu ya taifa.
Ni kweli unajua hii kidogo leo hii kidogo naungana na nyie.
Na
Hii naungana na nyie kweli.
Jabiri, kabla hujaungana na sisi.
Umezoea kutuattack sana.
Najua mnanishambulia kwa sababu nishaye kushtumu
Kabla hujaungana na sisi, lazima tuseme ukweli. Tumezungumza mara nyingi sana kwenye hiki kipindi. TFF, timu ya taifa iko sehemu. Wana idara ya habari pale, wana yule wana Ndimbo, wana wasaidizi wake sio wale bado wanajitolea wale wengine wale dogo dogo.
Okama, Innocent Okama.
Kwa nini mtu asiende na timu ya taifa akapiga picha, akatutumia, akaturahisishia kazi?
Makala, story,
Unaona?
Tumekaa tumeongea
Akaandika makala. Tunahangaika kupata habari za timu ya taifa. Alafu baadaye sasa waandishi sio wazalendo.
mpaka kwenye grupu moja ambalo tuko wahariri na TFF. Mimi nilimuuliza Ndimbo, hivi Ndimbo, hawa watu hawajui umuhimu wako?
Mhm.
Ndimbo mwenyewe kaondoka juzi Jumanne, kaondoka na
Mimi
Kaondoka
basi.
Na basi.
na basi siku 4 njiani. Kweli Ndimbo, mimi jana usiku.
Hebu subiri. Hebu subiri.
Mwani sikiliza.
Hebu subiri.
Jana usiku nilikuwa nawasiliana nao, walikuwa wako ndo wanaingia Pretoria saa 5 usiku, nilikuwa nawasiliana nao.
Pretoria. Sikiliza Mwani. Kwani wewe chombo chako kwa nini akupeleka mtu?
Asha Mwaji ameenda, lakini subiri nikwambie, ameondoka hivi, subiri nikwambie, hatukwenda kwenye kempu sisi.
Mbona tuoni picha? Mbona tuoni picha? Alitakiwa naye awai.
Huyu anachosema Asha Mwaji
Alitakiwa awai.
Nisikilize.
amekwenda direct kuripoti mechi itavyokuwa,
Yes.
Mechi itakapokuwa.
sio kwenye camp.
Hey.
Kwa nini sasa mkuona?
Lakini TFF walibidi wampeleke Ndimbo kwenye kempu. Hawezi kutupatia taarifa.
Nanyi.
Wewe ulipeleka mwandishi.
Na mimi namtetea
Ndimbo jana alipotea kutoka hapa.
Na nyie hapo.
nani?
Ndimbo anaripoti kutoka Dar es Salaam.
Na nyie hapo.
Timu iko South Africa.
Na nyie mlitakiwa mpeleke kwanza Afrika Kusini. Tuachie mambo ya kimaskini nyinyi. Afrika Kusini, Lesotho.
Mimi naweza kuona kulikuwa na tatizo kwa sababu Ndimbo ni mwepesi sana wa kushare vitu vya TFF kwenye mitandao ya kijamii.
Sana sana
Sana.
Mwepesi sana, anafanya vizuri sana.
sana sana.
Lakini kiukweli toka timu ya taifa imeenda South Africa, Ndimbo sidhani kama alileta hata picha moja ya kuonyesha.
Alikuwa na nini? Alikuwa busy, ngoja. TFF wanachagua. Walikuwa busy sana sasa hivi kudili na Yanga, uchaguzi wa Yanga. Unaona bado zilikuwa zinakuja. Mara sijui nani, siku hizi TFF ukiwachokoza tu kibano umefungiwa.
Miaka 6 au mfululizo.
Au umefungiwa.
Maisha.
Kwa
Nikafungiwa
hiyo unaona alikuwa busy sana kufungia, yani katika hizo taarifa za kufungia watu, nani kaitwa kwenye kamati sijui nini.
Jamani, I'm done, sikafungiwa.
Tukazikosa za timu ya taifa. Tukawa tunahangaika wenyewe.
Yaani tumehaha.
Unampigia mtu mimi nilichat na mchezaji mmoja wa timu ya taifa. Na akawa ananiambia vipi huko? Nikamwambia huko fresh tunawasikilizia.
Okay, hemu.
Lakini unafikiri tatizo ni nini Mkenge na Elastic? Kwenye hilo tatizo ni nini? Tatizo ni arrangement.
Fedha, hamna tatizo fedha.
uongozi, sio fedha, sio pesa, ni masuala ya
Sio pesa.
Kwani Mwani
management.
Pesa si zipo.
Gaston angepeleka kutoka
Bana,
Pesa zinakuwepo.
Afrika Kusini.
timu ya taifa ukisema pesa, oh sawa, tunajua kweli TFF sasa hivi haina mdhamini wa ligi kuu, inaweza kuwa nasumbuka.
Wewe sasa hivi off mic, wewe off mic umesema huwezi kusafiri kwa basi.
Lakini timu ya taifa kama timu ya taifa ina Serengeti.
Wewe off mic ulisema huwezi kusafiri kwa basi.
Sawa, kwa hiyo ndo nini?
Hiyo tena sio off mic, maana umeileta hewani, sio off mic tena.
Timu ya taifa kumpeleka msemaji kama mnavyosema nyinyi walili, hilo huwezi kuzungumza tatizo la pesa.
Tuliwahi kuzungumza siku
Hebu angalia Uganda wakati inaenda kucheza Lesotho. Yule unajua Uganda wakati inaenda kucheza Lesotho, limenitoka kile jina lake yule nani wa FUFA, yule msemaji wa FUFA alitangulia Lesotho.
Yeye msemaji wa FUFA
Yeye ndo alitangulia unajua.
alitangulia, yes.
Kwa hiyo kila mimi naifollow kwenye Twitter FUFA. Kwa hiyo kila dakika 10 15 anatoa update za Lesotho.
Updates.
mimi nafikiri tuna kibarua cha kufuatilia ni watu gani waliwahi kupelekwa huko. Kama unakumbuka rais akitoa mchango wake wa milioni 50 kwa niaba ya serikali kwa uongozi wa TFF alisema Msije mkatumia hizi hela kukusanya kusanya watu huko ambao hawana kazi wanaenda kule.
Shirikisho.
Sasa pengine tuna kibarua cha kufuatilia nani alienda wa kwanza huko, mbali na ile technical bench na wachezaji, nani mwingine alienda huko, kwa sababu unaweza kukuta wameenda
Walioenda.
Kuna wengine
viongozi watatu wanne ambao
Lakini mimi nafikiri pamoja na weakness
wanaenda kupika.
wengine wanaenda
Waenda kupika.
Kwenye hili waandishi kidogo niko na nyie kwamba hamkutendewa haki.
pamoja na weakness za TFF, Jabiri, pamoja na weakness za TFF kuna weakness pia za idara za habari zenyewe kuanzia kwenye TFF mpaka club.
Yeah.
Yaani wao wenyewe hawajitambui, wanafikiri majukumu yao ndo. Mimi Ndimbo huwa namchallenge sana, ingawa huwa anijibu, lakini huwa message zangu anazipata. Huwa namuuliza, hivi kazi yako ni kutoa tu hiki kinani tu ki graphics hiki. Basi, yani huna kazi nyingine.
Hiyo inaitwa umempiga.
Kwa nini usijenge idara yako, ukaijengea heshima, ukaijengea thamani, hata wale wenye idara wenyewe TFF wakajua? Kwa sababu TFF unaingia pale wewe kama msemaji unaambia sikiliza, hii ni idara ya habari na mawasiliano, si ndio? Kuna moja unaandaa mkakati wako wewe mwenyewe wa mwaka mzima jinsi utakavyofanya mawasiliano na ukabidhi pale. Kwamba hivi ndivyo tutakavyokwenda. Kama hatuendi hivi, mimi nadhani sitoshi hapa. Unawaambia sio umekuja kwa qualification.
Au ndivyo kwa sababu bado anajitolea.
Au anajitolea kisha
Lakini ndivyo anajitolea.
Ndivyo au kasha nani?
hapana, ameshakuwa confirmed bwana.
Au ndio sababu anakosa confidence ya kuzungumza.
Ah no, ameshakuwa sema alivyoingia pale TFF.
Ukakwambia
Unajua unapoingia, mimi nikiingia kwa qualification zangu, mimi sehemu yoyote nayoingia kufanya kazi, mwani anajua. Hata ofisini tulikuwa tunabishana. Nambishia sio namba sio. Hii ndio headline yangu nakwenda nayo, kaa huko kazi yako, endesha kampuni. Mimi naendesha gazeti. Ndio msimamo wangu. Kwa hiyo nikiingia pale kwa qualification zangu, na argue. Sasa ukiingia kwa ukiwa umeingia kwa unyonge kama hivyo, umejitolea afu mara umepata shavu, huwezi kuargue. Hiyo ndo lazima tuseme ukweli.
Mimi nampa mfano nani, nakupa mfano.
Mkenga unasemaje? Maana naona mjadala mkubwa mkubwa.
Ngoja nimalizie kabla Mkenge haja raise hoja yake. Wakati TFF iko chini ya Tenga, Kaijage mlikuwa mnamuona. Kaijage mara kaenda nchi fulani, mara kaenda nchi fulani, kwa sababu walikuwa wanatambua umuhimu wake.
Alisafiri.
Na ya Kaijage amesafiri mpaka yani akawa Kaijage kalikuwa
Na alijenga ile idara.
Inawezekana unajua Kaijage kwa Tenga inawezekana hakuwahi kwenda kwa Bukoba kusalimia.
kamejaa. Kweli hakuwahi, mara unamsikia yuko.
Huyu jamaa.
Yaani sidhani kama alienda Bukoba kipindi kile Kaijage.
Atakuwa ameenda kipindi hiki.
Na nikwambie ukweli.
Labda yuko hapa kaenda yuko Azam. Na Azam amebanwa.
Na nikwambie ukweli, Kaijage alijenga ile idara.
Ni kweli, ni kweli.
Mimi nakumbuka wakati huo nilikuwa niko Femina, nimekwenda pale kumtembelea. Unaona kabisa kwamba idara ya habari na mawasiliano ya TFF inafanya kazi, unaona vitu. Alivyoingia Wambura ukaona ilivyokuwa imeshamiri. Baada ya pale sasa.
Lakini si ndio alipigisha shoti mechi ya Tanzania na Brazil?
Hajapiga shoti ile. Mambo ya mitambo bwana yale.
Okay. Sawa. Hebu tumsikilize waziri mkuu. Waziri mkuu jana alizungumza kuhusiana na kuitakia kila la timu ya taifa kuelekea katika mchezo wao Jumapili. Tumsikilize waziri mkuu alafu tutasikiliza na maoni mengineo. Tunaona kuna mbunge Mwamoto naye wamezungumza, mkuu wa mkoa wa Manyara wamezungumza, watu wengi, wachezaji wa zamani wamezungumzia kuhusiana na timu hii ya Taifa Stars, alafu tutarejea tena kwa ajili ya mjadala yetu tofauti tofauti.
Naomba nitumie nafasi hii kwenu waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kuwatakia heri, maandalizi mema na ushindi kwa timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Star wakati wa mchezo wake dhidi ya timu ya taifa ya Lesotho tarehe 18 mwaka 2018 ili kuwania tiketi ya kufuzu kwa michuano ya AFCON nchini Cameroon mwaka 2019. Safari ya kuelekea Cameroon iko nyeupe, sasa ni zamu yetu.
Ipongeza timu yetu ya taifa kwa hapo ilipofikia, lakini niseme tu kwamba bado serikali hatujajipanga vizuri kwenye kuitayarisha timu, kwa sababu ukiangalia timu nyingine za mataifa mengine wamezitayarisha vizuri sana zaidi yetu sisi. Kwa hiyo mimi niseme wasiogope kusema kama hali ni mbaya, ili wananchi waanze hamasa hata ya kuweza kuchangia, kwa sababu hili liliwahi kufanyika, nchi zingine zinafanya, na wapate, wasiogope pia kuwatumia wachezaji wa ndani ambao ni wazuri ili tuweze kufanya vizuri. Na niombe watushirikishe wabunge, kwa sababu ile timu ni yetu, si mbaya na sisi tukashirikishwa kwa maana ya kuchangia, lakini pia na wale ambao watakuwa tayari kwenda kule kutoa hamasa itapendeza zaidi, ili tuhakikishe tunawafyekelea mbali.
Okay.
Tunaitakia kila la heri timu yetu ya taifa huko Lesotho. Tunaomba wafanye vizuri, wacheze. Sisi ni washabiki, tunapenda michezo, lakini kama taifa na kama viongozi wa wananchi, wananchi wanasema wanataka matokeo. Wananchi wanataka matokeo mazuri kwa timu yetu ya taifa. Tunaomba wachezaji, mnapocheza uwanjani mjue kabisa nchi nzima inawatizama nyinyi, Watanzania wanaoangalia nyinyi, na sisi tutafurahia sana kama mwaka kesho tutashiriki mashindano ya kombe la Afrika. AFCON 2019, Taifa Stars ni zamu yetu.
Hivi pale huyu ni mkuu wa mkoa huko Manyara. Alisema pale huko afa kaangalia juu kama vile amesahau.
So tunajua ile nchi nayo kulitamka lile jina inakuwa mtihani kidogo.
Lakini ndivyo hivyo. Lesotho. Wanasema wewe si Lesotho. Sasa katika gazeti la Lastec, gazeti kurasa 22, naona kuna uchambuzi ambao ni mzuri tu, wanasema Uganda, Tanzania, Ghana, Zambia zina nafasi ya kufuzu katika fainali hizi. Mimi nimeona pia na Kenya
Kenya
Kenya na Burundi.
wanaongoza katika
washa qualify.
Kenya na Burundi pia.
sawa, Kenya na Burundi kama ya Afrika Mashariki, nahisi inawezekana haya mashindano yakawa ya nchi za Afrika Mashariki.
Yeah. Timu kama 4.
Leo hii pale Namboole wanacheza wenyeji Uganda, wanaikaribisha Cape Verde.
Umeshasema ule uwanja hatokagi mtu.
Yeah.
Kwa hiyo asisuluhu.
Mbona Taifa Stars ilitoka?
Draw kushinda.
Kwa maana ya kushinda
Kwa maana ya kushinda na mbole mgumu.
Haya, tukiangalia kiuhalisia matokeo ya sare ya leo, matokeo ya ushindi ya Uganda ya leo, matokeo ya kufungwa ya leo ya Cape Verde, matokeo ya leo ya Cape Verde kushinda dhidi ya Uganda, Tanzania ikoje? Jabiri, wewe si mchambuzi wakati mwingine?
Yani akifungwa Cape Verde, yani sisi tukishinda maanake tumequalify moja kwa moja mechi ya kesho. Yani akifungwa Cape Verde leo jioni saa 12, matokeo kwamba Cape Verde amefungwa, maanake automatically Uganda kwa qualify.
Sawa.
Kwa sababu zile pointi zake hakuna mtu ambaye anaweza kufikia kwenye kundi. Lakini ina maana
Kwa leo hii akishinda Uganda automatic kasha qualify.
kasha qualify. Ehe.
Kwa hiyo anatafuta mtu wa pili.
Mtu wa pili. Ambaye mtu wa pili ni kwamba sisi tukishinda kesho Lesotho, tunabidi tukawapokea watoto wetu na mdundiko kama tulivyopata ule.
Tukishinda kesho
Tukishinda kesho wakati Cape Verde akiwa amepoteza mechi leo, sisi tunakuwa tumequalify kwa sababu yeye hata akishinda mechi yake ya mwisho na Lesotho kwao atakuwa na point 7, sisi tayari tuko na point 8.
leo. Okay.
Yeah.
Na kama tunaangalia possibility, kama Cape Verde akitoa sare leo,
Akitoa sare sisi tunatakiwa tushinde.
kwa Taifa Stars kwa vyovyote vile ni kushinda.
Akitoa sare Cape Verde atakuwa na point 5. Sisi tukishinda tutakuwa na point 8. Mechi yetu ya mwisho na Uganda sisi tutahitaji sare. Tuna point 9, yeye akishinda ile anakuwa na point 8. Tunakuwa tunamwacha na point 1.
Niko kwenye magrupu ya Afrika Mashariki. Waganda wanakuambia kabisa Cape Verde atoki.
Cape Verde atoke.
Yeah, naangalia flyers zao, naangalia kwenye marafiki zangu wanachosema, lakini ni mechi ngumu kwa Cape Verde. Mechi ngumu bana, kwa sababu wanacheza.
Walianzisha ile kampeni yao mwanzo, si ndio?
Yeah, kuna kipindi kile walikuwa wanasema kabisa wanataka kumfunga Cape Verde.
beat Tanzania, beat Cape Verde
Waliandika beat Cape Verde for Tanzania.
Ingawa kuna
Beat Cape Verde.
For Tanzania.
for Tanzania.
Ingawa waliona kama inaweza ikawa ikaleta shida.
Ikawa shida, kwa hiyo wakawa wameistopisha, lakini walianzisha hashtag kabisa. Walianzisha hashtag yao, lakini wakaona isije ikawasumbua baadaye, lakini nia yao wanasema East Africa, nidhamu ya East Africa sasa hivi.
Ni zamu ya Afrika Mashariki. Na leo hii tutakuwa katika luninga.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha.
We bwana we, tuombe tu dua jamani.
Ndio nasema, ndio maana naamini hawezi kutuacha na
Sisi lakini Jabiri, ukitazama sisi tulishawahi kufikia katika hali hii.
Unakumbuka ile tulikuwa pia kwenye nafasi hivyo Mimi inanipa hofu, yani nina pressure kwa kweli.
Yaani tunaamini tunaenda. Mimi nakumbuka tulichezaga na Msumbiji hapa. Dakika ya 3 tikotiko katulaza mapema sana.
Ilikuwa tikotiko akatulaza mapema mno. Tulijaa mule uwanja wa Taifa.
Sitakuja kusahau mimi.
I say, mimi nikifikiria pale inakuwa mpole sana.
Yaani tunazungumzia hiyo ya juzi, tukumbushe ile ya marehemu Silver Said Mzirai.
Sheli.
Sheli walitufunga uwanja wa Uhuru pale. Tunajua goli litarudi tutaongeza, litarudi tutaongeza, dakika ya 80, 89, 90. Hakuna aliyeamini. Ile ya Sheli tulikuwa tunahitaji pointi 1, sio pointi 2.
Kwa kweli ni kumuomba Mungu. Yeah.
mimi na mtazamo wa tofauti kidogo.
Wakati nyie mnaomba Mungu hivyo, wakati sisi sio nyie, sisi tunaomba Mungu hivyo, na wale wanaomba
Wewe sio mzalendo ujue.
Sawa sawa. Ndio maana nakwambia Philip, mimi na kamtazamo ka tofauti kidogo.
kwa Mungu wetu ndo Mungu wa haki.
Kama wachezaji wetu na sisi wenyewe tutaenda na akili kwamba Uganda watatubeba, kwa sababu hapa tunategemea huruma ya Uganda. Uganda ashinde, Uganda aje tumfunge au
Hapana, Watanzania
Sisi hatutegemei huruma Uganda.
tutoke naye sare.
wategemei huruma ya Uganda.
Sikilizeni sasa. Hii mentality ambayo tumejijengea na hizi na haya maelezo ambayo tumekuwa tukipata kutoka kwa maelezo ya faraja
Wamecharuka ujue.
Ni lazima tueleze.
kutoka kwa rafiki zetu wa Uganda yanaweza kutupumbaza.
Ni lazima tueleze vipo hivyo vitu.
Mwisho wa siku hata wachezaji wetu wakasema hata tukitoka draw hii mechi Uganda
Hapana.
Jabiri.
tutawapiga tu. Mimi naambia
Leo Cape Verde ashinde. Na sisi kesho tushinde. Cape Verde ashinde mechi yake ya mwisho na Lesotho. Na sisi tuwafunge Uganda. Sisi tunaenda.
Sawa,
Yaani sisi tunataka sisi wenyewe tu tujitolee tu basi.
iko ndicho cha msingi.
Ushajua, lakini tukisema labda Uganda watafanya hivi, mimi sioni kama kitu kikubwa, kwa sababu kama watashinda mechi zao zote na sisi tutashinda mechi zetu zote, sisi tunaenda.
Okay.
Lakini yote kwa yote mechi ya kesho Kapombe nasikia acheze, ameumia. Amesema ameumia vibaya, kwa hiyo sidhani kama atakuwa yuko kwenye nani lineup.
Yupo kesho Mluguru atacheza, Mluguru
ameumia wapi?
Atacheza.
Mguu au ameumia mguu au
mwenzie
Aliumia nafikiri kwenye camp. Sina hakika ameumia wapi.
kwenye mazoezi au
kwenye mazoezi
Kwenye mazoezi.
Kwenye mazoezi.
ndio hayo matatizo sasa, kwa sababu hamna mtu habari.
ambacho tunakikosa kweli.
Kwa hiyo hata nyinyi mnatupa habari za juu.
Kwa hiyo unaona taarifa tunaambiwa tu hivyo hivyo, kwa hiyo hatuna uhakika.
Okay, basi asubuhi hii katika channel ya ZBC2 ambayo ni itarusha hiyo mechi. Kwanza leo mechi hiyo ya Uganda dhidi ya Cape Verde yes, itakuja live saa 10 jioni kutoka Namboole. Lakini pia asubuhi hii ili kukuweka katika kuelekea katika pressure hiyo, mchezo kati ya Uganda na Tanzania, mchezo ule utarudiwa ambao ulikuwa ni suluhu, utarudiwa milango ya saa 5:30 asubuhi katika channel yako ya ZBC2 ambayo ipo katika kingamuzi cha Azam. Kwa hiyo usikose kuangalia hiyo wakati huo ZBC2 ikiwa yani imekaa machoni mwako leo na kesho, kwa sababu zote hizi ni kuelekea katika mechi hiyo. Hebu tuiangalie timu ya taifa ya Cape Verde ambayo nayo imeshawasili kule na Kasim Kaira yeye yupo Uganda, anatupa nini ambacho kinaendelea.
Cape Verde wamewasili Uganda ambapo watapambana na the Uganda Cranes katika mechi ambayo Uganda inahitaji pointi moja tu kufuzu kutoka kundi L na hivyo kushiriki mashindano ya AFCON mwaka ujao huko Cameroon. Wachezaji wamekuwa katika mazoezi Ijumaa hii kujiandaa mechi ya Jumamosi uwanja wa Namboole Stadium. Kocha wa Creoles Rui Arrua anasema mechi hii ni ya kufa na kupona.
Quite confident.
Nina imani kubwa, najua itakuwa mechi ngumu, ila tutajitahidi, kwani hatuna namna, ni lazima tushinde.
We know it's going to be a difficult game, but we will try to win because we need to win, period.
Hiyo itamaanisha kuangalia kiwango cha mashambulizi tunayofanya na kuziba lango letu kutoshambuliwa.
And we have to balance.
The Creoles walipigwa bao 1-0 katika mechi ya kwanza huko Cape Verde. Cape Verde inashikilia nafasi ya 68 katika viwango vya shirikisho la kandanda duniani FIFA na imeshiriki kombe la AFCON mara mbili, mara ya kwanza ikiwa mwaka 2013 ambapo ilishtua Cameroon kwa kuishinda mabao 3-2. The Blue Sharks waliendelea hadi robo fainali wakati huo, lakini mwaka huu bahati zao ni chache baada ya kusawazisha na Lesotho na kupigwa na Tanzania mechi mbili zote, 3-0 na 2-0. The Creoles wameleta timu ya wachezaji 23 na maafisa na 8. The Uganda Cranes wanashikilia nafasi ya 82 kwenye viwango vya FIFA na wamefuzu mara 6 AFCON kuanzia kabisa mwaka 1962 na mara mbili imekaribia kabisa kunusa kombe hilo mwaka 1978 na mwaka jana 2017. Na Ijumaa hii wamekuwa katika mazoezi ya mwisho mwisho.
Enkambi neetegefu.
Wachezaji wote wako tayari wakijua wanachohitaji. Wanajua uzito wa mechi ya kesho na wako tayari kukabiliana na hali yoyote ile kufuzu AFCON.
The team is 100% focused.
Tunaangalia kwa makini na tunajua hakuna mechi rahisi, na hivyo lazima tujitolee ili tufuzu AFCON, kwani ni jukumu letu sasa kurudi huko, kwani tulikuwa mwaka jana.
Task ahead. Of course, we know the kind of game we're going to face. Very difficult game, but it's never been easy.
Ndoto haipo mbali, ila hakuna mechi rahisi mpaka ushinde.
There are no easy games.
Huku the Cranes wakubwa wakijiandalia mechi ya Jumamosi, timu ndogo the Cobs wanasherehekea ushindi dhidi ya Sudan Kusini, mechi ambayo kwa dakika karibu 90 iliweka watazamaji juu ya viti vyao mpaka refa.
Huyo basi ni Kasim Kaira kutokea Kampala, Uganda. Ile mechi ni kwamba Cape Verde waliifunga Tanzania nyumbani, lakini walivyorudi wiki moja baadaye, siku kama 5 hivi, Tanzania iliweza kufufua matumaini kwa kushinda hapa nyumbani. Kwa hiyo ndivyo hali halisi ilivyo hivyo kuelekea katika mechi hiyo.
Cape Verde nao wanatafuta nafasi kama ambavyo Tanzania inavyotafuta nafasi, kama ambavyo Uganda inavyotafuta nafasi, na bila kumdharau Lesotho ambaye naye yupo nafasi ya chini akiwa na pointi 2, naye akiwa nadhani kwamba katika michezo hii miwili anaweza akapata nafasi
Akishinda mechi zote mbili anapata pointi 6 na zile mbili 8.
8.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Kwa hiyo akimfunga Taifa Stars leo pointi 3, akija anatoka anaenda kucheza na Cape Verde
Na wao wamempa kocha wao mechi yake leo ya mwisho.
ya leo ya mwisho, asiposhinda
Kocha wao Lesotho wamempa Lesotho wamempa
Marehe
Lesotho.
mechi kesho, mechi yake ya mwisho kocha wao.
Kwa hiyo na wale Lesotho nao wanaombea nani Uganda ishughulikie Tanzania ishughulikie Cape Verde. Kwa hiyo
Ndio nachosema hicho.
Ni maombi tu.
Kwa hiyo mechi si rahisi kama ambavyo inavyofikirikika.
maombi nao.
Tucheki matokeo ya leo ya baadaye, ni saa 11:30 ile mechi.
Ndio inaanza.
Saa 10 ile mechi, alafu mechi ya kesho Jumapili ni 11:30.
11.
Kwa hivyo basi tutaendelea kujuzana nini ambacho kinaendelea, na mwenzetu Timzo Karugira yuko Lesotho, nchini Lesotho katika jiji la Maseru, ambapo kwa wakati wote kama mambo yataenda sawa basi tutaweza kuwasiliana naye moja kwa moja kutoka Maseru Lesotho, ambako toka jana wapo.
Wow.
Sisi tumepeleka mtu bana.
Umepeleka na ndege?
Ndio.
Na Philip, kuna kitu kimoja wakati tunazungumzia hizi Taifa Stars. Kuna gazeti moja lilinishangaza sana. Na mimi kama mwandishi lazima tuyaseme haya. Kuna gazeti inaitwa nini? Mwanahabari, wakaandika yani uwepo wa Samatta tunavyo, yani Samatta mpaka sasa hivi Samatta hajajiunga, amezua hofu. Ilikuwa ni habari kubwa ukurasa wa nyuma. Samatta azua hofu, hajajiunga na kikosi. Na ni juzi tu gazeti tena nilitaka nilitume tulijadili hapa, lakini bahati mbaya
Gazeti gani hilo? Au sio magazeti yanaandika caption nyingine, mpiga picha nyingine, sijui mwandishi.
sasa ile pale yani ilizua mjadala kwamba hawa watu waandishi wahariri, yani mpaka mhariri ameshindwa kujua kwamba Samatta hata kuwepo kwa sababu gani.
Hawajui magazeti.
Labda alikuwa na maana kwa sababu ukitazama hata kwenye picha ambazo tumetoka kuziona za Uganda, Okwi leo acheze. Ana kadi 3 za njano. Lakini amejiunga na timu na hata hapo pia tumemuona anafanya mazoezi. Na mimi nakumbuka hata Munike alivyomjumuisha Mbwana, sio kwa maana kwenda kumtumia, yani uwepo wake kambini, yani anawaambia jamani umuhimu wa hii mechi kwamba nafasi yetu ndio hii.
Uhamasishaji.
Kwa labda iko chombo na huyo mwandishi labda waliegemea katika upande huo, lakini sio kwa maana kwenda kutumika, kwa sababu ukitazama mechi ya kesho Tanzania tumhitaji Mbwana, tunahitaji yani commitment ya wanaume ambao watatuwakilisha kesho, kwamba Aishi Manula katika ubora wake 100%, yoyote yule ambaye atapangwa, sio Aishi Manula, hata Beno Kakolanya, Tinoko, yoyote yule, kwamba ajitolee katika 100%.
Umeelewa hoja ya Hasani nani Mkenge?
Mimi nimeielewa.
Hoja ya Hasani ni kwamba jinsi waandishi tulivyo hatuko makini, kwa sababu ukiangalia Samatta hawezi kucheza mechi ya kesho, na tangu kipindi kile mechi ya
Ndio.
Cape Verde.
Cape Verde ni tulianza kuzungumza kwamba hachezi kwa sababu fulani, kwamba ni wenzetu walikuwa nyuma kidogo, hawakuwa wanajua nini hawakufuatilia, sijui ni kosa la wahariri wote, wahariri na mwandishi, kwa sababu ni kutokuwa makini.
Cape Verde.
Kwa hiyo ndicho alichokuwa nakimaanisha Hasani.
Kwa sababu ukiandika anazua hofu mtu anajua kwamba alitakiwa awepo acheze, lakini
Yes, anazua hofu kwamba anacheza lakini kachelewa. Kwa hiyo mtu ambaye tena hajui kama mhariri aliyefanya hiyo kazi anazidi kumpoteza, watamchukia Samatta bure.
Labda wamekosea tu jinsi ya kuiandika pale.
Kuiweka.
Ana ndo essence sisi tunajui tujadili hayo mambo yani kwamba wahariri kesho na kesho kutwa wajifunze yani aamke aone kwamba hili ni kosa.
Hivi ni kama ile
Tulisema siku ile Mwananchi na ile bangi ya nani na nani tulilizungumza kwa upana wake hapa. At least tunajenga ile benchmark, ile standard kwamba kuna eneo fulani ambalo mhariri aweze kujishughulisha, ashughulishe akili, ashughulishe akili za waandishi wake waweze kufanya. Tukiacha likienda hivyo na kesho na kesho kutwa,
Litajirudia.
Itajirudia.
unaona yeah.
kama ile siku nyingine tena tulijadili kuhusiana na baada ya mechi ya dabi ya Simba na Yanga, kulikuwa kuna sakata la Kotei alimchezea
Rafu
Gadieli.
Rafu, lakini kuna gazeti liliripoti kwamba Kotei aombwa radhi na huyo mchezaji. Sasa unajiuliza.
Yani anakuwa anataka kuandika kitu kizuri, lakini Jinsi ya kukiweka sasa.
Hajui, hajafuatilia.
Uzuri nyinyi wenyewe mmekubali kwamba hata kama yule mwandishi ameileta ile, mhariri si unatakiwa uipitie,
Issue ni kwamba
Upitie.
useme hii ilikuwa hivi.
Kuna magazeti mengine bwana, mwandishi we huyo, mhariri we huyo. Basi sisi tena wengine tunasema fala mwanangu.
Yale yale ya waliofariki MV Nyerere wazungumza.
Okay, jamani
Au ile picha ya Jokate Mwegelo akipokea zawadi.
Alafu picha wachezaji wanacheza mpira.
Yale mambo yanauma nyie ukiwa kwenye desk. Yale mambo yanaumiza sana.
Philip aliahidi kwamba tutakuwa nayo leo ile picha.
Tumejaribu, tutakuwa nayo. Caption na wakati Msuva, wakati picha ni ya Msuva.
Maki unaangalia sasa mbona Jokate simuoni, lakini mbona hawa wachezaji Msuva.
Nafikiri kunabidi kuwe na kipengele cha utata wa uandishi kwenye kurasa za mwisho. Kama kuonyesha utata, tunajadili.
Na vipo vingi. Jamani, kufika hapo tumefika mwisho wa kurasa kwa siku ya leo. Jabiri, umeshikilia magazeti mengi, ulikuwa unayoje?
Nilikuwa nataka kuuliza ligi kuu ya Tanzania bara iendelee?
Inaendelea.
Sasa hujawaambia
Tuenda kwa stage kwa stage. Inaendelea.
leo.
Sio leo.
Sasa hivi imesimama.
Si mpaka Jumatano, Alhamisi, Jumatano hivi. Kwa hiyo tunaenda kwa mpangilio. Sasa hivi tupo kwenye timu ya taifa. Tunataka timu ya taifa tuipeleke Cameroon.
Ndio mambo ya Taifa Stars.
Ndio hivyo.
Afu leo ana pause yani.
Filipo anaomba vitu viwili. Iende Kameruni kwa sababu anajua ikienda Kameruni
Anaenda mambo ya honorarium.
Honoraria.
Asante sana, asante sana jamani, tutakatwa hewani. Asante sana, tukutane baadaye. Mimi nitakuwa nafuatilia mechi ya Cape Verde, Uganda na Cape Verde, alafu na kesho pia, ili tupate maneno mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na mechi hiyo.
Mimi nitafuatilia leo Msumbiji na Zambia.
Msumbiji na Zambia. Nao ni timu nzuri, ni nzuri. Asante sana na siku njema.